Hapo hapo.
MZARAMO vipi?
Safi, mambo.
Mbona mapema mapema hii yote?
Usiku saizi tunaenda kuangalia mechi zingine. Si kuna mechi zinaendelea kuanzia saa 4, saa 7. Si watu wa mpira tunaenda kuangalia mechi zingine.
Mchezo wa robo fainali ya pili kule ugenini sasa umemalizika na mmeweza kuondoshwa rasmi katika mashindano kwa penati 4-3. Vipi kwa namna mchezo wote ulivyokuwa kiujumla, umeridhishwa na matokeo?
Nimeridhishwa kwa sababu Orlando wamepambana, lakini pia na sisi tumepambana. Kwa sababu kuna wale wenzetu wavimba macho walikuwa wanasema tutaenda kupigwa tano, wanajiona sie kama wao. Tano zitoke wapi? Kwa sababu tunayocheza naye ni mkubwa na sisi wakubwa, wakubwa watupu, tano haziwezi mtu akapigwa tano. Na bahati yao baada ya ile kadi nyekundu imekuwa kama wametukata mkono wetu mmoja, ndo vile wamepata lile moja la Magumashi ambayo unaona kabisa ile ilikuwa offside, lakini refa amekubali goli. Kwa hiyo yale ndo maumivu tumeyapata, lakini tumekwenda kwenye penalty. Kiukweli kwamba penalty haina mwenyewe, wameweza kutubahatisha.
Kwa maana kwa mtazamo mwingine maana VAR haikufanya kazi, maana kama unasema ilikuwa ni offside.
Sasa wale wanaosema ya mchongo waendelee kusema ya mchongo, kwa sababu imeonekana mtu kaenda akarudi akaenda tena. Imeonekana kabisa wakati anapiga hiyo na mistari ikawa imechora kabisa kuonekana kwamba huyu mtu alikuwa offside na bado akafunga akiwa kwenye nafasi ya kuotea. Ina maana VAR haikuweza kufanya kazi vizuri. Lakini kwa kuwa mtu kwao basi imetokea kile kilichotokea, tumekwenda kwenye penalty, tumetoka kwenye penalty.
Tuliona mashabiki wa Simba Sports Club siku ya leo, kipindi cha kwanza tu walikuwa na matumaini ya kuondoka na ushindi katika mchezo huu wa leo, lakini baada ya kadi nyekundu kwa nini Mugalu imekuja kuwatoa katika tension kuanzia wachezaji mpaka mashabiki kwa ujumla. MZARAMO ni miongoni mwa watu ambao unaamini kwamba kadi nyekundu ya Mugalu ndio ibadilisha matokeo siku hii ya leo?
Ya, kadi nyekundu inawafanya wale mabeki, kama uliweza kuona, ulikaa ukawaona mabeki wanabaki wawili, zile winga zote, yule wanamwita nani anapiga mguu wa kushoto alisogea kabisa namba 11 akawa kote anacheza yeye. Yaani yeye kama na nani namba 3 alafu anasogea kule mbele alafu anakuja kukaba. Ina maana ile kadi imeturostisha kwa sababu juu kule tena tukawa hamna mtu anayeweza kuruka juu kukaa na mali. Ina maana ile kadi kiufupi imetunyongonyesha. Alafu uzuri wake tuko ugenini. Kwa hiyo ugenini na ukiwa upo pungufu kidogo tabu, lakini ingekuwa tuko nyumbani alafu tuna kadi ingekuwa na uafadhali kidogo. Ina maana tumeshindwa kutandaza zaidi soka, ina maana tukawa tunazuia tu. Kadi nyekundu imetunyongonyesha sana.
Mnarejea nyumbani sasa mkiwa na akili zenu timamu, mkiwa mnaweka manake nguvu zenu katika ligi, na tarehe 30 MZARAMO mnakutana na watani zenu ambao jana wametoka kushinda mechi yao ambao walikuwa hawajawahi kumfunga Namungo. Vipi?
Ndio tunarudi huku kuja kumwadhibu yule ambaye wanasema afungiki. Tunajua yule mwali Kigego, siku hiyo sisi kama Kigego tutamchukua na kumbeba kitumbili. Kwa hiyo tunarudi hapa, tukirudi tunakuja kumfunga huyo ambaye wanasema watu hawamfungi. Sisi tunajua wao watu wanaocheza nao wote inakuwa inatembea tu yale mambo ya Chiko Ushindi.
Chiko Ushindi ndio nini maana yake? Si mchezaji?
Chiko Ushindi we kacheza wapi mpira ukauona? Chiko Ushindi bahasha bwana. Ule mwenye ndo wewe umeona mechi ya jana? Beki ule mpira hata mimi nauzuia ule, anaenda anaachiwa Mayele akafunge.
Ilikuwaje?
Umeona goli la pili, beki yuko yeye mbele anatakiwa kuanza yeye, anafunga wa nyuma yake. Bwana, mpira unachezwa hadharani, sio wote tunaona. Kama mfano wale ingekuwa yeye anacheza na Azam, alafu yale yangetokea kwao, kafanya mnyeto, sijui kafanya na yani Kibangala. Aisee, hao watu wasingetakiwa klabuni.
Kwa hiyo ndio Chiko Ushindi ndio.
Huyo ndo Chiko Ushindi. Unatembea sana Chiko Ushindi. Kwa hiyo watakuwa wanafurahi, mashabiki wanafurahi huku bosi ananungunika kwa sababu Chiko Ushindi anatembea sana.
Ndio, tuibie siri kidogo. Tunamuona Enoch Inonga ambapo namna anacheza na perform, watu wengi mlikuwa mnamshangilia, ni mbeki ambaye mwenye akili, mwenye nguvu, mwenye kasi. Wanasema Mayele ana deni, ana ahadi yake alitoa kwamba ataifunga Namungo, Mungu kama atambariki, lakini ataifunga pia Simba, ndo ahadi ambayo amewapa wana Yanga. Lakini pia kuna Inonga ambaye ameapa kufanya kitu kwa ajili yake.
Kwenye mpira anaweza akatokea akafunga, lakini haya kapigwa 4-1. Ina maana huyo hilo goli litakuwa halina maana. Deni gani hilo? Hilo deni hakuna. Ina maana siku hiyo sisi tunahakikisha tunataka tukafanye mauaji pale ya kimbali. Mauaji ya kimbali kwa sababu tushatoka huku, tunataka kuja huku sisi kumuonyesha kwamba sisi majiant.
kama kina Al Ahly, kina nani, tunakuja kumuumiza vizuri tu. Kwa hiyo siku hiyo ajiandae, yeye ajipange na niu, kwa sababu huyo Chico Ushindi hatahusika pale, wachezaji wote wanaijua hiyo mechi ni kubwa ya namna gani. Kwa hiyo tutakuja kuwaadhibu pale, tutawaonyesha ukubwa wetu sisi.
Okay, MZARAMO, nini kifanyike sasa? Tushamalizana na shirikisho, lakini pia tunarudi nyumbani kama alivyosema ndugu yangu hapa. Nini kifanyike ili kuweza kuziba magepu ambayo mbele yenu yametawala, ili na nyinyi muweze kupambania nafasi nyingine msimu ujao, muwe katika nafasi nzuri katika shirikisho pia?
Sisi ni lazima tutakwenda. Kwenda si lazima kama uji na mgonjwa. Kwenda kucheza kwenye klabu bingwa si ni lazima. Na uhakika kabisa tutakwenda sasa hivi, tutakwenda kivingine kabisa, kwa sababu tutakuwa na wachezaji wazuri zaidi, yani tutaongoza ile nguvu, tutaongeza ile nguvu ya wachezaji wetu ambayo sasa hivi hatuwezi kuwatumia, siku hiyo tutawatumia. Kwa hiyo ina maana sisi sasa hivi tunachokifanya, kwanza tuna hapa karibuni kabla ya ili kombe ambalo la NBC, hapa karibuni kwanza tunataka tulichukue ili FA, kwa sababu sisi unajua siku zote tunakuwa watetezi wa wanyonge. Unajua Geita ameonewa, eh? Ameonewa Geita. Sasa ina maana anapoonewa hivyo, tunakumbuka alionewa Kagera Sugar. Alivoonewa mimi nikamkamata yule nikamtia nne Lupaso. Kwa hiyo ina maana nimemuona tena Geita kaonewa. Sasa kama kaonewa, yule aliyomuonea ajiandae kwenye FA, nije kumfanya vibaya mimi nikachukue kombe langu, kwa sababu itakuwa ndo nusu finali.
Maana kombe lile mnakuwa wabaya zaidi MZARAMO, mnakoja. Kuna siri gani yani nyinyi mkicheza?
Na haswa nikimkamata yeye, ile inakuwa kama shirikisho. Yaani ile kama hii shirikisho klabu bingwa, tukiwa ile lile lazima tuchukue, kwa sababu vile vikombe tunataka tuvijaze sana ofisini kwetu. Kwa hiyo tutaichukua tu ili mradi tuone hapati.
Wamesema msimu huu wanataka wayakusanye yote, wao wamewachia lile moja tu, lakini mbona kama naona msimamo wenu ni mkali sana.
Basi wacha tuendelee, siku ifike. Siku ifike FA tutakapokutana, afu utaona lile deni kwamba hatulilipi ambayo alodhulumiwa Geita. Sisi tunataka tukalilipe lile deni alodhulumiwa Geita. Geita amedhulumiwa. Kwa hiyo kama amedhulumiwa, nakumbuka kama alidhulumiwa na Kagera. Kagera alivyodhulumiwa nimekuja kumtia nne. Geita kazulumiwa, najua nitamfanya nini ili mradi akome tena kudhulumu watoto wadogo. Unajua hawa watoto wadogo sisi kama wanetu. Kwa hiyo ukimdhulumu mtoto mdogo, basi sie wakubwa tutakachokufanya wewe basi kitakuwa ndo haki yako. Kwa hiyo tunasubiria hiyo siku ili tumtimizie haki yake na yeye alomdhulumu mwenziwe.
Nani kuchogo bali?
Asante sana bwana MZARAMO.
Aida.